Muziki wa Singeli umezaliwa mtaani na sasa hivi inakuwa Tanzania mzima. Na sisi Alliance Française pamoja na ubalozi wa Ufaransa Tanzania tutaendelea kusupport Singeli iende kimataifa na dunia mzima. Sasa leo nimefurahi sana kupewa nafasi kutangaza mwimbaji bora wa kiume wa muziki wa Singeli wa mwaka, Dulla Makabila.
Hongera sana Dulla Makabila.
Makabila Mede.
Bani Music.
Mnaelekea biti tupu kama nifanye show au? Kwanza ilikuwa kazi rahisi jamani. Watu walilala sana makaburini. Bwana, mimi nashukuru sana jamani, nashukuru kwa hii tuzo ambayo nimeipata. Labda niseme tu hiki ni kitu kikubwa kwangu. Unapopewa tuzo ya msanii bora wa Singeli. Kwanza nileteni tuzo yangu kwanza ndio niongee. Picha linaanza kanikabidhi mzungu. Hili sio jambo dogo jamani. Picha linaanza kanikabidhi mzungu. Mimi nashukuru kwa hii tuzo. Unaposikia msanii bora wa Singeli, manake katika wote wanaoimba Singeli mimi ndo bora. Sholo Mwamba umenifanyia sana vurugu ndugu yangu, ila mimi ndo bora kuliko wewe. Bwana, nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda sana wadau. Nitume pia salamu au shukrani kwa mama yangu Samia Suluhu Hassan pamoja na wizara nzima, mheshimiwa bwana. Kiukweli bwana Mwana FA sijui nimuelezeje, lakini Pita Huku ni nyimbo ambayo kiukweli aliipigania sana mpaka leo inaenda kunipa tuzo. Mimi nashukuru sana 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 sana, na niseme tu kwamba Singeli ndo muziki wetu, Singeli ndo asili kabisa ya Tanzania. Nikisema nishukuru watu ambao wamesababisha mimi kuwa hapa. Shukrani sana kakaangu, shukrani, anaitwa Elifaya, shukrani sana kaka, shukrani sana. Bwana, bila kusahau pia nimshukuru pia baba yangu Majizo kwa sababu kiukweli kabisa, mimi ndo mtu nayeongoza kumkera Majizo, lakini ni dingi, ni mtu ambaye kautoa mziki mtaani akaupeleka kwenye redio, akakutana na changamoto nyingi, lakini sisi mpaka leo tupo na tunapata riziki na tunakuwa na kipato na tunamiliki wanawake wazuri kweli kweli. Bwana, nawapenda sana, asanteni pia. Asante pia mama watoto za Elisa, upo hapo.